I believe you're grateful for the washing. It's a divine washing. There's this song that says it's the old-time Holy Spirit, and the devil won't go near it. And it says, and that's why the reason people fear it, but it's good enough for me. This was one of the songs that every time I open it, I remember Brother Runga. All the time, from the time I was like a boy, I still remember these songs. It's the old time, old. Give me that old time religion. See, we want it. Yeah, it says it will save you when you're dying. And one of the best things is it will set the devil flying. Anything that kicks the devil away, that's what you want. The old time religion. Thank you. 'Tis the old time Holy Spirit, and the devil won't go near it. The reason people fear it, but it's good enough for me. Oh, give me that old time religion. So give me that old time religion. Give me that old time religion. It's good enough for me. It will make you stop your lying. It will save you when you're dying. It will start the devil flying. But it's good enough for me. Give me that old, oh, give me that old time religion. Give me that old time religion. Enough. And it's so good I want no other, for it makes me love my brother, and it brings things from undercover. And it's good enough for me. Give me that old, give me that old time. Oh, give me that old time religion. And it's good enough for me. It's so good I want no other, for it makes me love my brother, and it brings things from undercover. Enough for me. Give me that old time religion. Oh, give me that old time religion. And it will make you stop your lying. It will save you when you're dead. It will start the devil flying. And it's good enough for me. Oh, give me that old time. Give me that old time religion. And it's good enough. Oh, it was good in the fiery furnace. It was good in the fiery furnace. It was good in the fiery furnace. And it was good for Paul. Oh, give me that old time religion. Give me that old time religion. Enough for me. Oh, it was good for Paul and Silas. It was good for Paul and Silas. It was good for Paul and Silas. Enough for me. Give me that old time. Oh, give me that old time religion. Oh, it was good for our fathers. It was good for our fathers. It was good for our fathers. And it's good enough for me. Give me that old time. Oh, give me that old time religion. Give me that old time religion. It's good enough for me. It was good for Brother Branham. It was good for Brother Branham. It was good for Brother Branham. And it's good enough for me. So give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Enough for It's good for everyone.
Na jua kweli ni nzuri kwa kila mmoja wetu.
So let us pray.
Wacheni tuombe.
Heavenly Father, we are grateful for this time again that you have gathered us.
Amen. Thank you.
Lord, as we have sung, we want that old-time religion.
Amen.
That religion that will help us stop our lying.
Amen.
The same one that will do when we are dying.
Amen.
And the one that will start the devil flying.
Amen.
That's the one that, Lord, our Father stood for.
Amen.
And Lord, you said you're restoring us back to the faith of the Pentecostal fathers.
Amen.
Dear God, that's where we want to be restored to. And that's why we are in this meeting, dear God, because we want that old-time religion.
Amen.
We want that old-time Holy Spirit, because that's the one the devil doesn't want.
Amen.
But that's the one that people don't want to go near, but that's the one we want.
That is true, Father. Amen.
Lord, bless every heart that is here this afternoon. Remember every heart that is longing for that old-time Holy Spirit, that Lord, pass it not, O gentle Savior, is our prayer. We are thankful for the things that you're speaking to us. Lord, they are not just being uttered in vain. They are washing us, dear God. They are preparing us to be that church, that church that will be without spot or wrinkle. Then, Lord, we are here not in vain. You are working on us. You are working to make that church into play. And Lord, we know, Lord, from this group, Lord, that church will come out, dear God. Prepare us, Heavenly Father. Anything that, Lord, that may stand between our hearts and you, we pray that, Lord, you forgive us and take it away from us, dear Jesus. That at the end of it, Lord, we be that perfect church, the one that when you see from heaven, you will not see us walking down here, but you'll see yourself, Lord, the living bride word church walking down here, Lord. That is our prayer, dear God. Grant it to every one of us, oh God. We thank you, Lord, for this, for our ministering brother. We pray that, Lord, you may continue blessing him more and more. Continue, Lord, revealing these things to him, Lord. That, Lord, your children, wherever they are hearing, may benefit, dear Jesus. Because you said this, Lord, that all thy children shall be taught by you. And Lord, we are your children. We are being taught by you. We are not being taught by a man. Lord, reveal these things to every one of us and to everyone who will be hearing this, that this is not a man teaching. This is God teaching, teaching his own children. Lord, may you teach us, Lord, even this afternoon. Oh God, continue bringing us closer and closer to you, Lord, until all our self is disappeared, until it's only you remaining, dear God. And Lord, when that happens, dear God, you'll come for us, dear Jesus. We pray, committing everything to you. Oh God, we thank you, Lord, for being in this place, dear God. Such a humble place, Lord, to hear from heaven. Oh God, we are so grateful, dear Jesus. We know this is the time that the prophets long to live to see. They just spoke of it, Lord, but they never lived to see this day when, Lord, a human being will say that is one with you. Oh God, we are living in that glorious time. And Lord, help us, Lord, to see our problems. Help us to see the blessedness of the time we are living in. Because this is the time that will produce a bride. This is the time that, Lord, a manifested church will come out of, Lord. We thank you, Lord. Continue molding us and making us, Lord, to your own image. We are so grateful, dear God. In the name of Jesus Christ, we pray. Let us sit.
Then tukae chini.
I believe we are not so hungry and tired.
Na tumainia hatuko na njaa sana ama tumechoka sana.
Yeah, remember when the disciples came to Jesus at the well,
Kumbukeni wakati wanafunzi walikuja kwa Yesu wakati alikuwa kisimani, walimkuta akikula.
they found him eating. That's why we were wondering why was he not bothered with the food that they had carried?
Mbona hakushughulikia kile chakula walikuwa wamenunua sokoni?
Because with him, he was eating of the spiritual food.
Kwa sababu alikuwa anakula chakula cha kiroho.
Yeah. There is two announcements.
Kuna tangazo mara mbili.
I'm just looking for where I put the papers.
Naangalia mahali niliweka hizi karatasi, nimeziona.
Oh, see. This is a song request by Sister Mercy as you'll be singing.
Ulikuwa wimbo wa Sister Mercy.
As we'll be singing, then our brother will be coming in.
Alafu akiuimba ndugu ataingia.
Okay, and then this is also a prayer request by Sister Ann. We'll give this to our brother.
Hii nayo ni ombi limeombwa na dada yetu Ann.
Okay, Sister Mercy, come sing a song. After the song,
Sister Mercy, kuja uimbe, alafu after wimbo wako ndugu atakuya akikuja.
our brother will be coming in.
God bless you, brethren.
Mungu awabariki sana wandugu.
Song is 279.
278 sana 9.
If when you keep the best of your service, telling the world that the Savior has come, be no dismay if men don't believe you. He will understand and say, well done. He will understand and say, well done. Oh, when I come to the end of life journey, weary of life, and the battle is on, carrying the staff and the cross of redemption, he will understand and say, well done. He will understand and say, well done. Misunderstood, the Savior of sinners, hung on the cross. He was God's only Son. Oh, hear him call, his Father in heaven. Let not my will, but thine be done. Let not my will, but thine be done. Oh, when I come to the end of life's journey, weary of life, and the battle is on, carrying the staff and the cross of redemption, he will understand and say, well done.
Hallelujah.
He will understand and say, well done. If when this life of labor is ended, and the reward of the race you have run, take up the seed, rest for the faithful, will be his best
and fine well done. Will be his best and fine well done.
Oh, when I come to the end of
Life journey,
weary of life, and the battle is on, carrying the staff and the cross of redemption, he will understand and say, well done.
Hallelujah.
He will
understand and say, well done. But if you try and fail in your trying, oh, from the work you have
begun,
take up the cross and quick to Jesus.
run quickly
He understand and say,
He'll understand and say, well done.
hallelujah, he'll understand.
He will understand and say, well done.
Amen.
Oh, when I come to the end of life journey, weary of life, and the battle is won, carrying the star and the cross of redemption, he will understand and say, well done.
I come to the land of life journey, where of Lord life and the battle is won, carrying the and the cross of redemption, he understand and say, well done. He will understand.
He will understand and say, well done.
Amen. Amen.
Let us pray.
Wacheni tuombe.
Our Heavenly Father, we come again before you.
Amen.
We know, God, you are not tired to listen from us.
Yes, Father. Amen.
Because when you commanded us, Father, that we must pray earnestly without ceasing, Lord.
Yes, dear Lord. Amen.
We are the one fail, not you to say, I am tired.
Amen.
So God, all the time you are waiting, Father, to hear from us.
Amen.
And this is the only way, Father, we talk with you.
Amen.
You are there to hear what we are saying and to bring our need, Father, before the throne of mercy.
Yes, Father. Amen. Amen.
So God, we come before you again, knowing, God, you are waiting to hear from us.
Amen.
Father, our prayer, we need only one thing, and very important, and that is what it makes you to come in this world to be a man and to die for us.
Amen. Yes, Father. Amen. Thank you, Father.
Because when a human being left you in the Garden of Eden, because of disbelieving and disobeying your commandment, you are left alone without fellowship.
Yes. Amen. Yes, Father. It is true.
Because God, you could not fellowship with the animal. That's why you created man, that you have fellowship.
Amen. Yes, Father.
And you want to fellowship with your creation for your own image and your own likeness.
Amen. Yes. Yes, dear Lord.
Then God, when you come this world, you come to restore us back again to the fellowship. And that God, you die for that purpose. And you restore back us through your death. Because God, you say, oh, it's finished. So we are standing in your presence this evening.
Amen.
As a people have never done anything, because your blood has taken away our guilt and our trespass.
Yes, Father. Amen. Amen. Thank you, my Savior.
So we are standing in your presence as holy people because through that blood.
Amen. You are so good, Father.
So help us, Father, that, Lord, we may not listen to the devil who remind us all the time that we are sinner.
Amen.
We are not sinner because you pay the debt of a sinner and you finished.
Amen.
So God, we know when we are standing through your blood, you see us holy, as holy, and white as a snow.
Amen. Yes, Father. Amen.
So God help brethren to know that everything is finished.
Amen.
So God, now we are here, coming again, Father, to continue to talk to us.
Amen.
Because the more you are talking to us, you are showing us what you want us to be.
Amen.
So we must be renewed our mind, that, Lord, we may not have that old mind again, that our mind may mind of Christ in our heart.
Yes, Father. Amen. Amen. Do it for us, Lord.
But because you say, if a man be in Christ, is a new creation.
Amen.
God, when we are in you and you in us, so that to say, new creation, it is you.
Amen.
You have formed in our heart.
Amen.
So God help every brother, sister, when they need, they kneel down, they kneel for that purpose.
Amen. Yes, Father. Amen. Yes, Father.
And God, I cannot be ashamed to remind you.
Amen.
You know how minute it remains for you to arrive in this world and to come to pick your own.
That is true, Father. Amen. Amen.
So God, we pray and insist you, Father, make us ready, because we are waiting that hour.
Amen. Yes, Father. Amen. Amen.
And Lord, we don't want to be left in this world, because all what you have said, it will come to pass.
Amen. Amen.
Thank you, Father, for this privilege you have given us and this opportunity to serve you and to worship you and to believe you.
Thank you, dear Lord. Amen. Amen. Yes.
Will do it all the day of our life.
Amen. Amen.
Revive us again according to your word, that we may rejoice and we may praise you more than we have ever done.
Yes, Father. Amen. Amen. That is true, Father.
That is our deepest prayer.
Amen.
And when God, we come to a part to go back our places where we come from, meet with us everywhere.
Amen. Yes, Father. Amen.
Even when we are at home, even when we are in our way, we are still waiting you.
Yes, dear Lord, you have power. You are able, Lord.
Because even you promise, you say, two, they will be in one way.
Amen.
And then you pick one, you left one.
That is true, Father.
So God, because we know that, we want we all the time, we in that might, to be that one you will take.
Amen. Amen. Amen.
We don't want to be that be left.
Yes, Father.
We are living any time.
Amen.
So in Father, we can be on the bed. You pick one.
Amen.
We can be on the way. You pick one.
Amen.
So God, we are waiting that hour with greater expectation.
Amen.
Our prayer, make us ready. We don't want to be a foolish virgin.
Amen.
Those who they are continue with presuming that they have oil when they don't have oil.
That is true, Father.
So God, we want to know and to believe and to have faith that we have oil.
Help us. Amen. Amen.
So God, help us.
Amen.
We are on your hand.
Amen.
You are the one created. You are the one who has called us. You are the one who has opened our eyes.
Amen.
You are the one who has shown us this way.
Amen.
You have the one put that desire in our heart to worship you and to cry.
Amen.
Because before we are not like that.
Yes, Father.
But God, now you have done it. So we'll continue, humble ourselves and doing all what you have commanded us.
Amen. Yes, Father. Amen.
I pray, Father, even if there is other people, they are in darkness and you know them, you call them, Lord.
Yes. Amen. Amen.
We bless you and we bless your holy name because you are God.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ's name, we pray.
Amen.
We remember Anne.
Amen.
She's unwell.
Yes, Father.
Give her faith.
Amen.
Because the Bible says, all things it is by faith that she may believe that she has received her healing.
Yes, dear Lord. Amen. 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 Yes, Father. Amen.
Because our healing was done before the foundation of the world.
Amen. Amen.
Because, Father, you say, by their stripes we are healed.
Amen. Amen.
Father, help her. And we pray, Father, as you commanded us, if we ask anything in your name, you will do it.
Amen. Amen.
You have commanded us to do that. We pray and ask you, Father, to heal her in your name.
Amen. Yes, dear Lord.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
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 So,
Sasa
we are coming an end now.
tunafikia sasa mwisho wetu, mwisho.
Time cannot allow,
Wakati muda hauwezi kuturuhusu.
but we thank God for a little time He give us.
Amen. Lakini tunamshukuru Bwana kwa wakati huo mchache ametupa.
We serve Him with all our heart.
Tutamtumikia na mioyo yetu yote.
If God even can allow us all the time to have the meeting,
Amen. Kama Mungu anaweza turuhusu na atupe muda wa mikutano, tuage na mikutano kila wakati.
to be have the meeting all the time, it could be better.
Amen. Hiyo ndio ingekuwa jambo lile lizuri.
We to meet all the time
Amen. Tukue tunakutana wakati wote kwa sababu ya hiyo siku.
because of that day. Yeah, there's a day coming.
Kuna siku inaja.
Yeah, For Jesus come to pick his own.
Amen. Yesu anakuja kuchukua walio wake.
And because of that day, we are supposed to meet several times,
Na kwa sababu ya hiyo siku tunapaswa kukutana mara nyingi
that we may not be like those others,
ili tusikue kama wale wengine,
that they don't want to meet many times.
wale hawapendi kukutana mara kwa mara,
They have already break the fellowship
wao wamevunja ushirika
between them and God.
katikati yao na Mungu.
So we need to meet several times.
Tunahitajika tuwe tukikutana mara mingi.
Yeah.
Amen.
And we thank God for what brethren they have done, for their effort.
Na tunamshukuru Bwana
They have come from Nairobi, Thika.
kwa vile wandugu wamejitolea. Tunamshukuru Bwana kutoka Thika, kutoka Nairobi,
They have come to have attended the meeting. God bless you so much
wamekuja mkutano. Mungu awabariki sana nyote
for what you have done.
kwa vile mmefanya.
You have done for God.
Mmefanyia Mungu
And God, He will never forget what you have done.
na Mungu hatasahau vile mmefanya.
He remember for Cornelius.
Amen. Alikumbuka ya Kornelio. Glory.
He sent angel and he said, your prayer been heard.
Amen. Sikilizeni, alituma malaika akaenda akamwambia maombi yako yamesikika. Amen.
It is been answered now, Cornelius. And he was not a Christian.
Amen. Na Kornelio hakuwa Mkristiano, lakini Mungu alimtumia malaika akamwambia maombi yako yamesikika.
With his good heart,
Amen. Kwa moyo wake tu mzuri, vile tu alikuwa anafanyia watakatifu.
what he was done to the saint, with a good heart,
Amen. Kwa moyo wake mzuri.
it make God come down.
Amen. Ilimshusha Mungu chini. Amen.
And he said, your prayer is heard.
Na akamwambia maombi yako imesikika.
And he was paid with salvation.
Na akalipwa. Amen. Akalipwa na wokovu. Amen.
The whole house.
Glory, nyumba yote.
So when you do something, do it like you are doing to God. You are serving God
Ukifanya jambo lolote lifanye unalifanyia Mungu kwa moyo wako wote.
with all your heart. One day God will come.
Amen. Amen. Siku moja Mungu atakuja.
And what I believe, me, God is not God to be played only.
Na vile naamini mimi, amen, Mungu si wa kuombwa tu,
It is God to answer.
ni Mungu hata wa kujibu. Amen. Amen.
It is God to answer the prayer.
Kuna Mungu wa kujibu maombi.
Show me one man God has prayed, God have never answered.
Amen. Nionyeshe mmoja mtu aliyeomba Mungu alafu Mungu akakosa kumjibu.
No.
Hakuna. Amen.
He answered.
Yeye hujibu. Amen.
Huh?
Amen. Yeye hujibu.
He answer. He come and answer.
Amen. Yeye hukuja mwenyewe na anajibu. Amen.
He get Zachariah in the where he was doing something to God in the temple.
Amen. Alimkuta Zakaria akimfanyia kazi kule kwa hekalu na akajibu.
He said, Zachariah, your prayer is been heard.
Akamwambia Zakaria, ombi lako limesikika.
I have come to answer.
Glory, nimekuja kujibu. Amen. Amen.
Your wife,
Bibi yako
Elizabeth, who is called barren,
Elizabeth, yule watu wanaita tasa,
he will be a son.
atapata mwana. Amen. Amen.
And that son, he will be greater.
Amen. Na huyo mwana atakuwa mkuu.
You see?
Angalia majibu.
Do you know even Zachariah had prayed, even he was forget.
Unajua Zakaria alikuwa ameomba mpaka akasahau. Thank you Father.
Even it is look like he didn't have faith.
Hata ilionekana ni kana kwamba Zakaria hana imani.
Huh?
Amen.
Because God, the Bible says, you cannot ask God bread,
Biblia inasema huwezi muitisha Mungu mkate alafu Mungu akupe jiwe.
then he give you a stone. No.
Hapana. Hapana.
So if you are praying, what you are asking God is very keen listening.
Kama unaomba kile unaitisha Mungu, yeye ako makini sana kukusikiliza wewe.
He say what?
Amen. Ati amesema anataka nini?
Bread.
Oh, mkate. Anaandika. Glory.
If you say other thing,
Ukisema mambo mengine
he will not put it there in record.
hata iandika kwa nakala yake.
It is bread.
Oh, ukisema mkate anaandika.
Is there.
Uko hapo.
So Zachariah, what he was asking, he was asking God to bless them.
Zakaria kile alikuwa anauliza Mungu ni Mungu awabariki na mkewe.
It To give them a baby.
Awape tu mtoto.
And they wait.
Na waligoja miaka mpaka wakazeeka.
And they become old. Even when God come to answer the prayer,
Hata wakati Mungu alikuja kujibu ombi,
that has already come out of their mind.
hata hiyo ilikuwa imetoka kwa fikira zao, lakini kwa Mungu,
But to God, it is still there.
amen, ingali ilikuwa kwa Mungu, ilikuwa kwa rekodi yake.
It is still in the record. Then he said, I come now to answer. You are Elizabeth, your wife.
Sikilizeni wa ndugu. Alafu Mungu akakuja akasema, nimekumbuka na nimesikia.
Even he know what people they are saying about Elizabeth.
Sikilizeni vizuri, hata Mungu anajua vile watu wanasema kuhusu Elisabethi.
Your wife Elizabeth, who is called barren,
Elisabethi mke wako yule anaitwa na watu tasa,
he will bear a son.
atazaa mwana. Mnasikiliza, ni Mungu anasema. Thank you. Amen.
And then Zachariah said, how it can be?
Naye Zakaria akasema, itendekeje hiyo?
And I am old.
Na mimi ni mkongwe, na bibi yangu pia ni mzee, ni mkongwe.
And he said, my wife is old. But they are righteous.
Lakini walikuwa wenye haki.
God don't care you are old.
Amen. Glory to God.
He's a creator.
Mungu hajali kwa uzee wako, yeye ni muumbaji. Amen. Amen. The same one today.
And you are not supposed to doubt
Na haufai kutilia shaka.
something God has done to somebody.
Amen. Jambo lolote Mungu ameliahidi kwa mtu fulani,
Something God has done to somebody in the Bible.
jambo Mungu amefanyia mwingine kwa Biblia, usilitilie shaka.
Don't doubt.
Amen. Amen.
You will be accounted as a sinner.
Ukifanya hivyo utahesabiwa mwenye dhambi.
Now, because God has done this unto somebody.
Amen. Kwa sababu gani? Mungu amefanya jambo hiyo kwa mtu fulani.
Now, like this baptism of the Holy Ghost,
Angalia sasa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu.
who can doubt?
Sasa nani anaweza tilia shaka? Nani anaweza tilia shaka?
Almost 2,000 years ago,
Amen. Angalieni miaka 2000.
God is still filling people.
Glory! Mungu anaendelea kujaza watu. Amen.
There is no generation
Hakuna kizazi.
God have never filled somebody with the Holy Ghost.
Amen. Hakuna kizazi kutoka hiyo miaka Mungu amekosa kujaza na Roho Mtakatifu. Amen.
He filled people
Anajaza watu, anajaza watu.
because the end is here.
Amen. Kwa sababu gani? Mwisho uko hapa. Amen.
And he will fill for the last.
Amen. Na lazima ajaze wa mwisho. Amen.
And what is done is what he have already done.
Na amen. Na vile anavyofanya leo ni vile amekuwa akifanya.
How can you doubt?
Sasa wewe utatilia shaka nini? Angalia.
You cannot doubt what has already been done and it is there written.
Huwezi tilia shaka jambo limekuwa likiendelea. Amen.
It has continued like that.
Kwa sababu ni jambo limekuwa likiendelea na litaendelea. Amen. Amen.
And you cannot stop God
Amen. Na wewe huwezi msimamisha Mungu.
to do what he said. He will do.
Awache kufanya vile alisema, ataendelea kufanya. Amen.
He's there to do.
Kwa sababu yeye mwenyewe ako hapo kutenda jambo hilo.
That is his work to do.
Kwa sababu hiyo ndiyo kazi yake, aitende. Amen.
He is there to fill.
Ako hapo ajaze. Glory.
He is the filler to fill somebody
Yeye mwenyewe ndiye mjazaji. Amen.
who is empty.
Amen. Glory. Yeyote yule hana kitu ndani. Amen. Amen.
He will do.
Atafanya. Amen. Amen.
Sometimes I read the Bible,
Wakati mwingine nasoma Biblia, mimi naona maajabu.
I see wonderful, and I see how God is wonderful.
Hata naona vile Mungu alivyo waajabu. Amen.
Like now God was saying to Elisha,
Mungu alikuwa ananenea Elisha,
because now you will go.
alafu anamwambia kwa sababu mtu wako ataenda, wewe utaenda,
No, I want to give you leave.
nataka kukupa mapumziko kidogo kwa sababu umefanya kazi kubwa sasa.
You have done a lot now. And I want to somebody else to take your place.
Na Elijah alikuwa anaambia Elijah, anaambia Elijah, sasa umefanya kazi kubwa, nataka kukupa lift kidogo, na kuna mtu nataka achukue nafasi yako.
And he's living another place.
Hebu sikilizeni, Mungu ndiye anamwambia, na huyo mtu anakaa kijiji fulani.
And even his name is Elisha.
Na amen. Na hata jina lake anaitwa Elisha.
Amen.
Amen.
Elisha.
Anaitwa Elisha.
Even the name is like,
Hata jina linaenda kukaribiana.
Angalia hata majina huyu na huyu zinaenda kukaribiana.
And Elijah didn't know Elisha.
Sikilizeni, na Elijah hakumjua Elisha,
And Elisha didn't know Elijah.
na Elisha hakumjua Elijah.
But God knew Elisha.
Amen. Glory, lakini Mungu anamjua Elisha. Amen.
Even he knows what his job.
Hata anajua ile kazi anafanya kule. Amen.
He's a farmer.
Yeye ni mkulima. Amen. Amen.
And when he sent Elijah, he tell Elijah,
Hata wakati alimtuma Elijah alimwambia
where you will get Elisha in the yoke of 12.
mahali, Amen. Alimueleza vizuri, akamwambia mahali utapata huyu anayeitwa Elisha ni mahali ana joho 12.
For 12.
Hiyo ya 12 uende hapo.
Go there. And that man, he looked like this.
Na huyo mtu anakaa hivi sura yake.
So even you not go and ask, who is Elijah?
Hivyo hata hautaenda kule kwa hiyo shamba uanze kupiga sauti, Elisha hapa ni nani?
You know is that one go.
Hata utamjua vile anakaa.
And he touched Elisha, and Elisha left.
Amen. Na alafu akaguza Elisha na Elisha.
Without knowing he will be caught.
Angalia, Elisha hakujua atanaswa.
He was in his business.
Yeye alikuwa kwa biashara yake. Amen.
He didn't go to the conversion.
Hata hakuenda kwa mkutano wa hadhara, mkutano.
Mikutano. Even he didn't pass near where there is a crusade.
Hata hakupitia mahali kuna krusedi, mkutano wa hadhara.
He was in his business.
Yeye ako kazini mwake. Amen.
But God is taking care.
Angalia hapa, lakini Mungu ndiye anayeshughulika, anamjua.
He knows him.
Amen.
And the moment God touched Elisha,
Na wakati tu Mungu alimguza Elisha, amen, Elisha akasahau yote.
he forget all.
Amen.
And he forget Job.
Hata akasahau kazi.
Even he finished it.
Hata kwanza yeye mwenyewe ndiye aliyeimaliza.
He slaughter cows
Yeye mwenyewe alishika wale ng'ombe akawachinja, akapea wafanyakazi, alafu akawaambia kwaherini, mimi hiyo biashara nimemaliza na mimi nimeenda.
and he give workers and he say, bye. Business is finished. And I go, where?
Wakamuuliza kwa nini na unaenda wapi?
Where? I don't know.
Akawaambia sijui, lakini ninaenda.
But I go.
Amen. Amen. Amen.
He followed that man. He don't know history of that man.
Akafuata mtu ambaye hana historia yake. Amen.
And he followed him for all his days.
Akamfuata kwa siku zake zote.
And he become what God wanted him to be.
Amen. Na akawa kile Mungu alichomtakia. Amen.
And what God wants you to be,
Na kile Mungu anakutakia wewe uwe, glory, utakuwa.
you will be.
Amen. Amen.
Nothing it will stand between you and God.
Glory, hakuna kitu kitasimama katikati yako na Mungu.
You will be.
Amen, utakuwa. Amen.
You just believe him and love him.
Muamini yeye na umpende. Amen.
You will be.
Utakuwa. Amen.
And don't think there is anything hard to God.
Na usidhanie kuna jambo lolote ngumu kwa Mungu. Amen.
Huh?
Amen.
He cast 7 demons to Mary Magdalene.
Angalia, anafukuza pepo saba waliokuwa wanakaa ndani ya Mary Magdalene.
And then he becomes saint.
Haleluya! Na Mary anakuwa mtakatifu.
Seven demons.
Hebu sikiliza hapa, pepo saba waliokaa ndani yake. Amen.
And I don't know how many you have.
Na sasa mimi sijui una wangapi
And even I don't know how many he cast.
na sijui amefukuza wangapi. Amen.
If that to say, even if you have 10 and you have already cast 7, even 10 he can cast.
Amen. Angalia, hata kama una pepo 10 na alifukuza 7, hata 10 atawafukuza. Amen.
Huh?
Amen.
Why I say it can go even 10.
Mbona nimesema zinaweza kuwa 10?
It can go.
Hata hizo zinaweza toka, zitatolewa.
There is one half legion.
Amen. Kuna mmoja alikuwa na wengi. Amen.
Legion.
Wengi.
Yeah, not two or seven.
Si 7 ama 10, si wawili, walikuwa kikundi.
Legion.
Wengi, kikundi.
Legion. That we don't know legion. How many?
Unajua kikisemekana na ni Mungu amesema kikundi, hauwezi sema ni wangapi.
And there are many.
Na walikuwa wengi
Because the whole team of pigs,
kwa sababu kikundi kikubwa cha nguruwe
about almost 200,
zaidi ya 2000, zaidi ya 2000,
2,000.
All those thousand of pigs,
Hao nguruwe wote maelfu,
all demon enter.
Kila nguruwe pepo waliingia.
Those demon who was in one person.
Hebu angalieni hapa vile alivyo mzuri. Pepo wale walikaa ndani ya mtu mmoja, waliingia nguruwe zaidi ya 2000.
And they enter to the pig and put to the river.
Wakaingia kwa nguruwe wakawaelekeza kwa mto.
And finish pig.
Alafu nguruwe zote wakafa. Amen.
You see, how God is,
Amen. Angalia vile alivyo mzuri. Amen.
Eh?
Amen. Amen.
God
Mungu
is better he finish pig save you.
Amen. Glory. Afadhali Mungu akuje amalize nguruwe wote akuokoe wewe. Haleluya.
And he saved the pharaoh.
Amen. Aliokoa huyu jamaa. Amen.
He didn't die.
Huyu mtu hakukufa.
That is to say, even the demon cannot kill you. If God has never given the permission.
Amen. Amen. Hivyo ni kusema pepo hawawezi kukuua kama hawajapewa uweza huo. Amen.
After he was saved, when those demon has gone, he was a very sober man.
Wakati aliokolewa, pepo zikaenda,
And
akawa mtu mzuri sana na mngwana, mtu mzuri.
even he was sitting in the meeting like this.
Amen. Hata akakaa kwa mkutano wa Yesu. Amen. Amen.
So,
Haya,
something that don't let people to go to the meeting,
hebu sikilizeni vizuri. Kile kinayotuma watu wasiende mikutano, sikilizeni, ni pepo.
it is demon.
Amen. Amen.
Because when they come out,
Kwa sababu walipofukuzwa nje, amen, alikaa mkutanoni.
he was in the meeting,
Glory. Hallelujah. Amen.
sober,
Alikuwa mtu timamu. Amen. Amen.
listening to the gospel.
Akisikiliza Injili. Amen. Amen. Amen.
Hmm?
Amen. Amen.
And Jesus tell the man,
Na Yesu akaambia huyu mtu,
go and show yourself to the village.
enda ujionyeshe kwa kijiji vile ulivyo.
Go and testify.
Amen. Enda ushuhudie. Amen.
They see the word of Jesus.
Amen. Wakaenda wakaona neno la Yesu Kristo.
Miujiza ya Yesu.
Wakaona miujiza ya Yesu.
So God can do it.
Amen. Mungu anaweza tenda. Amen. Amen. Amen.
That's why you see all the time you are in the meeting, because there is something has already been cast out.
Ndio sababu unajiona kwa mikutano kila wakati, kwa sababu kuna kitu kimefukuzwa ndani yako. Amen. Amen. Asante Bwana.
That's why you love the meeting.
Ndio sababu unapenda mikutano. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you.
And you stay like this and you are listening.
Na unakaa pale unasikiliza, hata unasikiliza. Amen. Amen. Amen.
So even other things, it will happen.
Angalia hata mambo hayo mengine bado itatendeka.
Yeah.
Amen. Amen.
We believe.
Thank you. Thank you Lord. Aminini tu.
Let us go to the book of Colossians,
Twende kwa kitabu cha Wakolosai.
chapter 3.
Wakolosai 3.
Yeah, chapter 3.
Colossians. Amen.
We are reading verse 9.
Tunasoma mstari wa 9.
Lie not one another, seeing that you have put off the old man with his deed.
Amen. Msidanganyane mmoja na mwingine, kwa sababu mumemvua mtu wa kale na matendo yake.
Yeah, with his deed.
Amen. Pamoja na matendo yake.
Yeah, because he had a deed, what he had a deed.
Amen. Kwa sababu ana matendo yale yeye hutenda.
And you have put him off with his deed.
Na mumemvua na matendo yake, mumemweka chini.
And you have put on the new man,
Amen. Mumemvaa mtu mpya.
which is renewed in knowledge after the image of him that created him.
Amen. Anaye. Amen. Amen.
Huh?
Amen.
Huh?
Mumefanywa wapya na maarifa knowledge.
Hmm? Hmm? You have put on the new man, mmevaa mtu mpya, which is renewed,
Mtu mpya yule aliyefanywa upya, amefanywa upya na maarifa
Renewed in the knowledge of The knowledge after the image of him that created him.
Amen. Maarifa ya yule aliyemuumba.
Where there is neither Greek nor Jew, nor circumcised, nor uncircumcised.
Amen. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Neither bone or flea, but Christ is all and in you all.
Amen. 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 Amen.
You have been now put the new man.
Angalia, umevaa sasa mtu mpya, na huyu mtu mpya
And that new man is renewed in the knowledge of him that created him.
hata amefanywa upya na yule aliyemuumba.
Yeah, all the time he is renewed.
Kila wakati anafanywa upya. Amen.
Eh?
Amen.
Through the one who created. It's not this one.
Ni yule aliyemuumba anamfanya mpya.
See, this, not this one.
Si huu mwili wa nje wa nyama,
Not another one.
na si mwingine.
Not this one that been removed or renovated.
Si huyu anayetengenezwa ama kukarabatiwa.
That new one is the one, is that new one is created
Yule mpya, amen. Ule mpya ndiye ameumbwa
in the image of who created him.
kwa sura ya yule.
He's renewed. He's growing.
Amen. Amen. Ameumbwa kwa sura ya yule aliyemuumba, si wewe.
Not you. No. It's another one.
Ni mwingine.
In the book of Acts,
Kitabu cha Mitume,
but the book of Acts chapter 3,
Mitume 3 Mitume 3 mstari wa 19
chapter 3 verse 19, 19. Yeah. It says, repent ye therefore and be converted,
inasema, tubuni na mbadilishwe
that your sin may be blotted out, ili dhambi zenu ama zifutwe.
ili zenu ziondolewe, zifutwe.
When the time of refreshing shall come from the presence of the Lord.
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
When the time of refreshing shall come from the Lord.
Wakati wa kuburudishwa utokao kwa Bwana.
Yeah.
Amen.
Because now you have already been converted.
Amen. Kwa sababu umebadilishwa,
Your sin has been brought out.
dhambi zako zimetolewa.
When now you are converted,
Wakati unabadilishwa,
that's the time now the Bible come to pass
hapo ndipo Biblia inakuja sasa kutimia.
that I'll take your sin and I put it
Amen. Hapo ndipo inatimia, nitachukua dhambi zenyu na nizitupe mbali.
far in the sea,
Mbali kwa bahari.
the sea of forgotten.
Amen. Kwa bahari ya kusahau.
Do you know what God do?
Unajua vile Mungu anafanya
The moment you believe him and you understand him.
wakati unamwamini na kumuelewa,
That nature, that is soul,
hiyo nafsi na hiyo tabia
which didn't come from God.
ile ambayo haikutoka kwa Mungu,
When God now come and take that nature out,
Mungu anapokuja na kuondoa hiyo asili na hiyo tabia,
then he threw it to the sea of forgotten.
anaitupa kwa bahari ya kusahau.
He returned it to the owner.
Amen. Amen. Anairudisha kwa mwenyewe. Amen.
You are the one now, take it. You know where you take it.
Angalieni, anarudishia mwenyewe, ndiye alijua kule aliitoa.
And when he's thrown him there,
Amen. Na akimtupia kule
he will never come back to you.
hawezi kukurudia. Glory.
Finished.
Imekwisha. Amen.
He can't.
Hawezi,
Because now it is God living in you.
kwa sababu sasa ni Mungu anaishi ndani yako.
He is your portion.
Amen. Yeye ndiye sasa sehemu yako.
He is your inheritance.
Yeye ndiye urithi wako.
He is everything in you.
Amen. Mungu ndiye kila kitu ndani yako.
He is the one fill all and he is in all.
Amen. Yeye ndiye anajaza wote na ako ndani ya wote.
Now he is the one living there.
Sasa yeye ndiye anaishi pale.
The moment he is in you, that to say nothing else, it is a new soul,
Wakati ako ndani yako, amen, hakuna kitu kingine, ni nafsi mpya,
which is God himself.
na hiyo ni Mungu mwenyewe.
So you and God, you are one.
Wewe na Mungu ni mmoja.
And that's the time now God see a man of his own image in you.
Amen. Na hapo ndipo Mungu anaona mtu wa sura yake afananaye na yeye.
Yeah.
He's in you.
Amen. Ako ndani yako.
Let me read another message here.
Wacha tusome ujumbe mwingine hapa.
Listen.
Sikiliza.
You will not be the same. If you get the little one,
Hautakuwa vile ulivyokuwa. Kama ukipata yule halisi mwenyewe, unaendelea kukua.
yule mwenyewe, you are continue growing, and God continue coming sweeter and sweeter.
Amen. Naye Mungu anaendelea kuwa mtamu na mtamu.
And you don't even interest with the things of the world.
Hata kutoka hapo hauna shughuli na mambo ya ulimwengu.
You live like you are living in heaven.
Unaishi maisha kama unaishi mbinguni.
You are not you.
Amen. Kwa sababu si wewe, ni Mungu ndani yako.
It is God in you.
Amen.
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 I think now you are getting what we are saying.
Nafikiria sasa unaelewa kile tunachokisema.
I want to quote you the message called Elijah.
Nataka kuwanukulia ujumbe unaitwa Elijah.
Yeah, Elijah.
Amen. Elijah. Amen.
Elijah.
Amen.
For 1953.
Wa mwaka wa 53.
God is so God, still God, and he remains God.
Amen. Mungu angali ni Mungu na atadumu Mungu.
Listen here.
Sikiliza
Brother, what we need tonight or today
ndugu, kile tunahitaji usiku wa leo ama leo sasa
over the whole nation, katika taifa nzima, is an old fashion.
ama dunia ama taifa lote nzima ni mtindo ule wa kale.
Mtindo. God sent a revival Mungu tuma
Mungu hutuma ufufio
and repentance for every church
na kutubu kwa kila kanisa na kwa kila mtu binafsi ili wamrudie Mungu.
and every individual to come back to God.
Amen. Amen. Amen.
To the true and living God, wakuje kwa Mungu wa kweli na aishia.
Wakuje kwa Mungu wa kweli aishie,
Not to the psychology,
si kukuja kwa masomo ya theolojia,
not theology of church,
sio kufundisha kwa theolojia ya makanisa,
but what we need to come back
lakini kile tunahitaji kirudi
is the true and living God
ni Mungu wa kweli aliye hai.
who changed man's heart.
Amen. Yule anabadilisha moyo wa mwanadamu.
Hallelujah. The one who changed the heart of a man,
Amen. Yule ambaye hubadilisha moyo wa mwanadamu. Amen.
change his nature,
Anabadilisha asri na tabia ya huyo mtu.
change his makeup,
Anabadilisha sura yake.
change and make him a new creature in Christ Jesus.
Anambadilisha, anakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah. Who kill all the nature of the world
Amen. Yule ambaye anaua tabia na asri ya ulimwengu.
and make a person a new creature.
Amen. Na anafanya huyu mtu kiumbe kipya.
That's what we need.
Hicho ndicho tunahitaji. Amen.
Oh, Christian friends, that's what the world needs tonight, today.
Angalieni Wakristiano marafiki, hata dunia inahitaji hicho usiku wa leo.
We don't need program.
Hatutaki mipango ya kanisa.
We need the legal program that Christ set it at Calvary.
Amen. Tunataka ule mtindo Kristo aliupanga kutoka Kalvari.
When he was here on earth, he said, except a man be born again,
Wakati alikuwa hapa duniani alisema mtu asipozaliwa tena
he will know why is enter in the kingdom.
hataingia kwa ufalme.
That's what we need today.
Tunahitaji hiyo saa leo.
We have got it.
Amen.
All kind of program.
Tumeipata.
Tumekuwa na mipango.
Tumekuwa na mipango ya watu ama mingi.
Everywhere.
Kila mahali kuna mipango.
And everybody.
Na kila mtu ana mipango.
And everything for this program and that program.
Na kila vitu wamepanga kwa mipango hii na mipango ya wale.
When brother, the program lay right next to your heart.
Wakati ndugu, wakati mpango utakuja sasa karibu na moyo wako.
Huh? Near Christ, the Holy Spirit, trying to get into you just as hard as he can.
Amen. Kristo mwenyewe, Roho Mtakatifu anataka kuingia ndani yako
Kama awezavyo.
awezavyo,
And yet you will shut it off
na mnamfungilia, alafu mnaisukumia mbali.
and turn aside and listen everything else beside the right thing.
Angalia, na mnawacha
Mnaanza kusikiliza mengine.
mambo yale mengine yasiyostahili.
And go, let the bucket of plagues pour out upon the nation and that light.
Wacha, amen, wacha hiyo,
Let God, we have the revival.
wacha tuwe na ufufio wa Mungu.
Do you know?
Amen.
I know you'll never take me anywhere.
Mnajua mimi hakuna mahali mtanipeleka. Sikilizeni.
Are you listening to me?
Sikilizeni, mnanisikiliza?
Do you know
Unajua, mnajua
streaming is good,
kupeperusha na simu ama na runinga ni mzuri.
but it is still killing people?
Angalieni na msikilize, inaendelea kuwaua watu.
You know it is better you have the statue on the front like me.
Sikilizeni. Amen. Afadhali uwe
Ni unajua ni heri muwe na sanamu kama mimi.
na sanamu kama mimi mbele yenyu
To say, hi!
ambaye inakuambia wewe amuka, amuka.
Wake up!
Angalieni, sikilizeni.
You know the nature of a human.
Unajua asili ya mwanadamu, asili yake
It's a human being
mwanadamu,
to backslide.
angalieni, mwanadamu kurudi nyuma ni rahisi.
It is easy than to go forward.
Hebu sikilizeni, mwanadamu kuanguka ni rahisi kuliko kuendelea mbele.
He know where to go back to the sin,
Angalia, kurudi nyuma kwa dhambi anajua,
but he don't know where to go forward.
that is true, lakini hajui njia ya kuelekea mbele.
Let me give you another example.
Wacha nikupe mfano mwingine.
When God showed Noah the way to escape to the crooked generation,
Wakati Mungu alionyesha Nuhu vile ataepuka kwa kizazi kipotovu kiovu,
and he showed all the material to build the ark,
na akamwonyesha vifaa vile vyote vitajenga safina.
it was not the plan of Noah.
Angalieni, haukuwa mpango wa Nuhu, ulikuwa ni mpango wa Mungu mwenyewe.
It is God's plan. He is the one who knows this tree
Yeye ndiye alijua mti huyu
and what can help this tree.
na kile kitasaidia mti huyu.
This tree, it is not enough
Huu mti peke yake haujatosha kujenga safina.
to build the ark
Amen.
without this.
Bila huu mwingine. Amen.
This one it is to build the ark,
Huu ni wa kujenga safina, lakini huu mwingine
and this another one, it is to be squeezed, and then it can bring a tire.
ni wa kufinywa alafu utoe lami. Amen.
And this tire, it is for smear
Haya, na hii lami ni ya kupaka.
inside and out,
Amen, ni ya kupaka ndani ya huu mti mwingine umejenga safina, ndani na nje, ili itie muhuri ndani na nje.
to seal out and inside. Because this alone,
Kwa sababu huu mti peke yake ukijenga peke yake
to build it, it is a very soft tree,
ni mti mwororo
and it can suck all the water.
na unaweza nyonya maji yote.
And the moment it sucks the water, it will sink.
Amen. Na ukinyonya maji utatumbukia ndani. Amen. Utazama ndani.
So if Noah is inside,
Amen. Sasa Nuhu akiwa ndani ya huo mti umejenga na
without tar to seal it outside.
hujapigwa lami ndani na nje.
So I have never saved Noah.
Sasa Nuhu hata sijamuokoa. Amen.
The water that killed unbeliever,
Maji yale yaliyoua wasioamini,
it will kill Noah again when he is in the.
hayo hayo itamuua Nuhu akiwa ndani.
So no, this one, build it with it.
Amen. Nuhu, huu mti ujenge na huu mwingine ufinye, kile kitatoka ndani ya huu.
This one, squeeze it, and what it will bring out, go and smear it in the inside and outside.
Amen. Enda upake ndani na nje. Amen. Amen. Amen.
So now you are saved.
Sasa kutoka hapo uko usalamani, umeokolewa.
So now, even if rain, it will rain.
Hata mvua ikinyesha, Amen.
Amen.
That ark cannot sink.
Glory. Hiyo safina haiwezi zama kwa sababu una kinga ya maji.
It is waterproof. It will fly.
Ni kupaa, utapaa juu. Amen.
And God knows even we.
Amen. Na Mungu anatujua hata sisi. Amen.
He knows us.
Anatujua sisi. Amen.
The multitude of the people
Watu wengi
in the Bible,
kikundi kingi ndani ya Biblia,
they are called the water.
hebu sikiliza, wanaitwa maji. Amen. Amen.
And you are there.
Na wewe ni mmoja miongoni
You are in the midst of the water.
wewe ni mmoja miongoni mwa hayo maji.
If you are not sealed
Kama haujatiwa lami, haujatiwa lami na Roho Mtakatifu, nakwambia utazama duniani, utajikuta huko, utaongea kama wao, utafanya kama wao, wao ni marafiki wako.
with the Holy Ghost, you will sink there in the world. You will get you are there, talking like them, doing like them. They are friends. So now you are in the water.
Sasa wewe uko kwa maji,
You have already seen.
hata umezama. Angalia,
Even we will not hear you anymore.
hata hatutakusikia tena. Amen.
You are in the water.
Kwa sababu gani? Umezama kwa maji, umezama kwa maji.
So that
Mungu,
God is your second tree.
amen. Mungu ndiye mti wako wa pili.
He will give you a tire.
Amen. Atakupa lami,
And then he will seal you inside and outside.
alafu yeye mwenyewe ndiye atakaye kupaka, akutie muhuri ndani na nje.
When you pass in the midst of the water,
Amen. Ukipita katikati ya maji, glory, wewe ni kinga ya maji.
you are waterproof.
Amen.
They cannot even penetrate anywhere.
Maji haiwezi penyeza mahali popote,
He sealed it even your ear,
kwa sababu alikupiga muhuri mpaka masikio, macho, amekupiga muhuri, unapita.
even your eyes.
Amen. Amen.
They cannot even touch you.
Amen. Hata haiwezi kukuguza. Amen. Thank you.
Until the water, it will see you, they will see you and run away.
Angalia, mpaka maji inakuona inapotea,
It will stay away from you. Water.
inakuondokea yenyewe. Amen. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
They say, we don't know what the spirit it is in this man.
Amen.
We fear.
Hatujui ni roho ya aina gani iliye ndani ya mtu huyu inaogopa. Amen.
We fear him.
Sisi tunamuogopa kwa sababu ukienda mahali yako hata haupati amani.
We don't know. When you go there, even you don't have peace. The devil cannot get peace.
Shetani hawezi pata amani.
It cannot get peace where there is Jesus.
Amen. Hawezi pata amani mahali Yesu ako.
They know Jesus than human being.
Amen. Mapepo yanajua Yesu kuliko vile wanadamu wanamjua.
They know Jesus than preacher.
Mapepo yanamjua Yesu kuliko wahubiri. Amen. Amen.
The demon, they know Jesus, they say,
Amen. Mapepo yanamjua Yesu vizuri, walisema, ayayaya, kwa nini umekuja?
why you come? Why you come to destroy us before our time?
Mbona umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu?
That's the same Jesus is in you.
Amen. Huyo Yesu pia ako ndani yako.
He's the one who destroys the devil.
Yeye ndiye aliangamiza shetani.
Even he's the destroying even today.
Hata sasa anaangamiza shetani leo. Amen. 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 Amen.
I was living somewhere some time ago.
Kuna mahali nilikuwa naishi miaka iliyopita, watu maji yalisema, wanadamu wa maji, maji ilisema
What are they say? What are they say? Don't be near that man.
msikaribie huyo mtu
He will change your religion.
kwa sababu atakubadilisha kutoka kwa dini yako.
To avoid, go far from him.
Ndio usibadilishwe, ukae mbali na huyo mtu.
Water cannot come near.
Hata maji haingekuja karibu na mimi.
It was good. It was for goodness to me.
Angalia, hiyo nayo ilikuwa nzuri kwangu. Amen.
That's what the...
Kwa sababu walisema hivyo, ulimwengu ni maji.
So the world is water. And that's why God wants to seal you.
Amen. Na ndio sababu Mungu anataka kukutia muhuri.
He wants to seal you because he wants to separate you with the water.
Amen. Anataka kukutia muhuri akutenganishe na maji, ulimwengu.
And God wants separation.
Na Mungu anataka matengano, kuachana.
He is the first to separate.
Amen. Yeye ndiye alianza matengano. Amen. Amen.
Darkness and light cannot have fellowship.
Glory to God. Giza na mwanga haziwezi kuwa na ushirika.
May God help us.
Amen. Mungu atusaidie. Amen.
Listen another message here called Kadesh Barnea.
Sikiliza ujumbe mwingine hapa. Unaitwa Kadesh Barnea.
Yeah.
Sikiliza.
To make a decision.
Mahali pa kufanya uamuzi. Amen.
You must make a decision either you will go or you will not go.
Glory to God. Amen. Lazima sasa ufanye kauli, utaenda ama hautaenda.
And that message called Kadesh Barnea,
Na ujumbe huu unaitwa Kadesh Barnea.
that's where there is a great opposition.
Amen. Hapo ndipo sasa kuna upinzani.
Palikuwa ubishi mkubwa.
Hapo ndipo palikuwa na upinzani mkubwa.
Opposition, Korah and others.
Upinzani mkubwa ulikuwa wa akina Kora na wengine, na ni lazima ufanye uamuzi.
And you must make a decision. Now, you listen.
Sasa sikiliza,
Now that's what I am saying.
hivyo ndivyo ninasema, watu wengi
Many people, they have come cold.
wamekuwa baridi,
Very cold.
baridi kabisa,
Eh?
wamekuwa baridi kabisa.
And in another way,
Kwa njia ingine,
a way
kwa njia ingine
of deceiving others.
ya kudanganya wengine. Amen. Angalia,
Now you cannot ask anybody, are you at the church?
hata hauwezi uliza mtu uko kanisani?
I was streaming.
Ah, mimi nilikuwa napeperusha.
So now you cannot even get anywhere to touch.
Sasa hata hauna mahali pa kushikia huyo mtu, kwa sababu kuna kitu amejificha nacho.
He have already escaped. Even you don't know if it is sure he was streaming.
Hata haujui kama ni kweli alikuwa anapeperusha,
But you have already escaped.
lakini ana kitu amejificha nacho.
But we are giving them time.
Lakini angalia, tunawapa muda.
Yes, you just say,
Wewe endelea na kusema,
I was in there. Okay.
ya, mimi nilikuwa pale nikipeperusha, ni sawa. Angalia matunda yako, si ndio itakudhihirisha wewe ni nani?
Your fruit to set you out. I am not against it,
Mimi siko kinyume na kupeperusha, lakini nasema kilindi
but I am saying deep. It is good for many people,
ni nzuri sana kwa watu wengi,
but to others,
lakini kwa wengine
it is not good.
si nzuri. Amen.
It was provided for purpose.
Ilitolewa na Mungu kwa kusudi fulani,
Because what was happening.
kwa sababu kuna kile kilikuwa kinaendelea. Amen. Amen. Amen.
But it is not there.
Lakini hilo janga haliko sasa. Amen. Haliko sasa. Amen.
So we go back.
Ni lazima basi turudi vile tulivyokuwa. Amen.
We go back.
Ni lazima turudi vile tulivyokuwa mbele ya hili janga. Amen. Amen. That is true.
Go back.
Lazima turudi vile tulivyokuwa.
It is good for a sick person
Ni nzuri kwa mtu mgonjwa
when he is on the bed.
wakati ako kwa kitanda.
And that sick person,
Na huyo mtu mgonjwa akiwa kwa kitanda
when he is in the bed, he can listen to the streaming
anaweza sikiliza mapeperusho hayo.
because he knows anything can happen.
Kwa sababu gani? Pale kwa kitanda anajua jambo lolote linaweza tendeka,
He wants to make things right
na anataka kufanya mambo yote sahihi na Mungu, kwa sababu anaweza ondoka mara moja.
because he can go. So he can listen.
Hivyo pale lazima asikilize akisema haleluya Bwana, asante, amina.
Hallelujah.
Lazima atasikiliza.
But somebody, the blood is flowing well.
Lakini mtu damu inatembea vizuri ikiwa na joto.
He don't have the cholesterol.
Hata damu kwanza haina mafuta, inatembea vizuri ikiwa moto.
Ooh.
Wacha nikuambie.
He's listening,
Anasikiliza.
and the flask of tea
Alafu kibuyu cha chai kimewekwa hapa.
is there, and snacks,
Alafu chakula kidogo kidogo, na anachukua amen.
and he's eating, and he's in the fellowship. You cannot serve two masters at one time.
Anachukua kamoja anakula, ati na anasikiliza. Hauwezi tumikia mabwana wawili. Hauwezi.
And again, you are at home.
Hauwezi. Na tena uko nyumbani.
You are afraid.
Haya, alafu rafiki anajua hii siku ako nyumbani, anakuja anapiga piga kong kong kong.
He know you are at home. You stop.
Haya, unaizima.
You go to open the friend.
Haya, unafungulia rafiki.
The friend come there.
Haya, rafiki anakaa chini.
You cannot say, now let us listen this.
Na sasa wewe huwezi mwambia wacha sasa tusikilize ile, kwa sababu anataka mfanye biashara.
He had a business with you.
Angalia. Angalia. Unaona, haiwezi endelea, hata haiwezi fanya kazi. Amen, that is true.
Again, where is your offering?
Aha, wacha nikuulize, matoleo yako umetoa wapi? Umetoa wapi?
That service is not enough.
Hebu nikwambie, hiyo haijakamilika. Ibada hiyo haijakamilika. Angalia.
Eh?
Hebu angalia.
Let me continue.
Mimi wacha niendelee.
Renew your mind.
Lazima mfanywe wapya mawazo ya nia zenyu.
Eh?
Angalia.
It is the truth. I'm saying that.
Unajua mimi nakuambia ukweli uliopo, na hiyo ndiyo kweli.
And that is true.
Amen.
Eh?
Amen.
And is the truth.
Hiyo ni kweli, na hiyo itadumu ikiwa kweli.
And it will remain true.
Amen. Amen.
Hmm?
Angalia. Amen. That is true.
Ah.
Haya.
Even if there's no amen,
Hata kama hakuna amina,
let me answer for myself. Amen.
mimi nitajijibu mimi mwenyewe amina.
Hallelujah.
Haleluya. Angalieni.
Could you imagine
Unaweza wazia
a pig?
nguruwe.
The pig will go to the pile of manure
Nguruwe iende kwa mchafuko wa takataka
and he will eat.
na itakula.
I don't blame him.
Siwezi kumlaumu.
Kumlaumu. He is a pig.
Kwa sababu gani? Yeye ni nguruwe.
That what make him to do it.
Hicho ndicho kinatuma afanye hivyo.
But you will never get a lamb do that.
Amen. Lakini hautampata kondoo akifanya hivyo.
Mwana. Huh?
Hautampata.
Because
Kwa sababu
there is a two nature.
kuna tabia mbili tofauti.
The pig has one nature
Nguruwe ana tabia moja kando, naye mwanakondoo ana tabia tofauti na hii.
and the lamb has another nature. And as long as you can keep that same nature, that in that pig,
Na ukidumisha hiyo asili na tabia ya hiyo nguruwe ndani yake,
no matter how you try to clean him up,
hata ukijaribu kumuosha aje,
he will be the same nature because he's a pig to begin with.
amen, ataendelea na ile tabia iliyoko ndani yake, kwa sababu yeye ni nguruwe mwanzo wa kutoka mwanzo.
Yeah.
Amen.
And therefore, a lot of times, we take people and bring them into the church
Na hivyo ndivyo ilivyo. Mara mingi tunachukua watu tunawalete kanisani
and so forth.
na tunaendelea hivyo,
Like that. Make them member.
tunawafanya washirika wa hilo kanisa,
When they never become saved,
hata hawajafanyika waokovu, hawajaokolewa.
they are there.
Na lakini tumewaleta kanisani na wako na ile ile tabia na asili ya ulimwengu.
It's the same nature of the world. That is the reason today that's such a mix up.
Hiyo ndiyo sababu leo, hiyo ndiyo sababu imelete mchanganyiko
Mchanganyiko. As in the face of the people,
na miongoni mwa watu,
they don't know which way to turn.
hata hawajui tutapinduka kwa njia gani.
They see people professing Christianity
Wanaona watu tu wakikiri Ukristiano
and no different from the world.
na wanaona wale wanakiri hakuna tofauti na ulimwengu. Angalia,
It's because the person has never come in contact
ni kwa sababu yule mtu hajakutana,
or ever been born again.
hata hajazaliwa tena,
He never accepted the Lord Jesus.
hata hawezi mpokea Bwana Yesu Kristo, kumkubali, hata hajawahi muamini.
He never believed on him. They might have been walked up.
Anaweza kuwa akitembea kule, aweza kuwa amefanyiwa, Anaweza kuwa wamecheza kule kanisani, wameimba.
Anaweza kuwa amefanyiwa hivyo. They might have have danced. Cheza, ameibaiba. They might have shouted.
Anaweza kuwa wamepasa sauti,
They might have spoke with the tongue.
hata wanaweza kuwa wameongea kwa lugha,
They might have done all those things.
hata wanaweza kuwa wamefanya hayo yote ya kanisa,
But never come to the person Christ Jesus.
lakini hajakuja akuwe mtu binafsi Yesu Kristo.
And actually
Na kabisa
being born again,
hakika lazima azaliwe tena.
you have never.
Hajawahi zaliwa.
In their heart, those things die out.
Ndani ya mioyo yao mambo hayo yamekufa, lazima yafe
Lazima yafe. And nature is changed.
na asili ibadilishwe.
And a new person is born. A new person is born.
Amen. Na mtu mwingine mpya aje.
Who is Christ Jesus.
Amen. Huyo ni Yesu Kristo. Amen.
And when Moses had come of an age,
Wakati Musa alifikia umri fulani,
he refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
alikataa kabisa kuitwa mwana wa binti Farao.
After that, he slew Egyptian.
Wakati alimuua yule Mumisri,
He slew Egyptian.
alimuua Mumisri,
And his follower Christ. And
alafu akafuata Kristo. Angalia,
but God was with him out at Midian
Mungu alikuwa na yeye kule nje Midiani,
and brought him back.
alafu akamrudisha.
And in the face of that burning bush,
Na uso kwa uso pale kwa kile kichaka kiliwaka siku hiyo.
that day, he received an experience.
Amen, akapokea kituko. Amen.
And that stayed with him
Na hicho kituko kilidumu na yeye
as long as he lived.
wakati wote aliishi,
And as he said, as I said last night,
kama vile nilivyosema usiku uliopita.
so I said today,
Amen. Nasema leo,
that man, no matter how good Moses was taught religion,
haijalishi vile Musa alikuwa amefunzwa dini,
no matter how Moses was taught about his people,
haijalishi vile Musa alikuwa amefunzwa kuhusu watu wao.
training of Moses and mother in Pharaoh's house,
Angalia, Musa kufunzwa na mama yake akiwa ndani ya nyumba ya Farao, hiyo haikumbadilisha.
he didn't change Moses.
Amen. Amen.
He said, I will go to join my brother.
Alisema mimi nitajiunga na ndugu zangu, na akaenda
And he go. And he refused to be called a son of a daughter, son, a daughter of Pharaoh.
na akakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao, akakataa, akakana kwa sababu ya Kristo.
He refused because of Christ.
Amen.
But he was not changed.
Lakini hiyo yote hakuwa amebadilishwa. Amen.
He go out and kill an Egyptian.
Amen. Akatoka kule nje akamuua Mumisri.
And not only that, he buried.
Na si hivyo tu, hata akamzika,
Nobody will know.
ndio mtu yote asijue. Amen. Amen. Amen.
What about the next time? What could he do?
Haya, na wakati mwingine ukikuja atafanyaje?
Angefanyaje?
Angefanyaje? Angalia.
But God had a way.
Lakini Mungu alikuwa na njia.
But the moment he started there in that bush,
Amen. Amen. Lakini siku ile alisimama uso kwa uso na hiki kichaka kinateketea.
and the bush know his name.
Glory to God. Na hiki kichaka kinajua jina la Musa, linamuita Musa.
Moses. Nobody know his name.
Amen. Hakuna mtu aliyekuwa anajua jina lake.
But the bush know it.
Glory. Lakini kichaka kinamjua.
Moses, where you are standing is a holy.
Amen. Musa, mahali umesimama ni mahali patakatifu, toa viatu.
Take off your shoes. He do it.
Amen. Akatenda vile ameamuliwa.
He was not Moses anymore.
Amen. Kutoka hapo hakuwa Musa yule wa kale.
He get his conversion.
Amen. Hapo ndipo alipata kubadilishwa kwake.
In the evening, he was not Moses.
Angalia, jioni hakuwa yule Musa wa asubuhi.
The next morning, he said to the father-in-law, I am going back.
Asubuhi iliyofuata akaambia baba yake mkwe, mimi narudi kule.
Where?
Wapi?
I go back Egypt.
Narudi Misri.
To do what?
Kufanya nini Misri?
To deliver my brother.
Kukomboa ndugu zangu. Glory.
You run out.
Kule ulipotea kutoka.
Yes, I am going.
Huko ndiko narudi.
What happened today?
Ni nini kimetendeka leo?
I have I have met Jehovah, God of Abraham and Isaac.
Glory! Tumekutana na Jehova. Glory, nimekutana na Jehova Mungu wa Ibrahimu, si mimi.
I am not the one. Even I am not the one going to deliver.
Hata sio mimi naenda kuwakomboa, ni Jehova mwenyewe.
It is Jehovah. With what?
Amen. Sasa una nini?
Only this stick.
Ni hiki kijiti tu.
But Jehovah is
Haleluya! Lakini Jehova ako nyuma yangu. Amen.
not my deliverance, is God.
Si mimi ninawakomboa, ukombozi ni wa Mungu. Haleluya. Glory. Amen.
That is true.
Hiyo ni kweli.
If God wants you to go to deliver brethren,
Amen. Kama Mungu anataka uende kukomboa wandugu,
He must deliver you first.
glory, anakukomboa wewe kwanza. Amen. Amen. Amen.
He must deliver you first.
Lazima kwanza akukomboe wewe.
Then you go to deliver us.
Amen. Ili sasa uende ukakomboe wengine.
God start with you and then He sends you.
Amen. Mungu anaanza na wewe, alafu anakutuma. Amen.
He cannot tell you go to deliver without first to deliver you.
Glory. Hawezi kukuambia enda ukakomboe na wewe hajakukomboa.
Then you do what?
Hawezi.
Even the disciple, he delivered them.
Amen. Hata wanafunzi kwanza aliwakomboa, akawaosha kwanza, alafu akawakomboa.
He washed them and then he delivered them. He said, don't go.
Akawaambia na msiende, mgoje mpaka mkombolewe.
Wait until you are delivered. You, Peter, just wait.
Wewe Peter, ugoje.
When you are converted, that is the deliverance.
Wakati utaokolewa ukibadilishwa, sasa huo ndio ukombozi. Amen.
That is the deliverance. When you are converted, strengthen your brethren.
Amen. Ukiokolewa ama ukikombolewa, watie nguvu ndugu zako. Amen.
You must be delivered.
Lazima kwanza ukombolewe, alafu sasa uende ukakomboe.
Then you can go to deliver.
Glory.
Yeah.
Amen.
And not you.
Na si wewe unaenda.
It is God with you.
Amen. Ni Mungu sasa ndani yako. Amen. Amen.
Nobody can deliver one another.
Hakuna mtu anaweza kukomboa mwingine.
It is God in the man to deliver another man.
Ni Mungu akiwa ndani ya mwanadamu akikomboa mwingine. Amen. Amen.
In the presence of the bush,
Akiwa kwa huu uwepo wa kichaka hiki,
he received that experience.
amen, hapo ndipo alipata kituko hicho na akadumu na hicho kituko.
And he remained with that.
Amen.
You know, God know even tomorrow.
Unajua Mungu anajua hata kesho. Amen.
And it know what it will happen.
Na anajua ni nini kitatukia.
If we could let Moses go the way he was,
Kama angewachilia Musa aende vile alivyokuwa,
and how those people, they are very hardcore people.
na wale watu walikuwa watu vichwa ngumu,
How many he could kill?
hebu nikuulize, unafikiria angewaua wangapi?
He could kill many than the Egyptians.
Angewaua wengi kuliko yule Mumisri mmoja.
He could slay them.
Angalia, angeenda awachinje wote.
But even if they talk evil,
Hata wakiongea maovu,
you hear there is no grave.
hata wakimwambia, oh Musa, ulisikia hakuna makaburi,
And even we told you don't try.
na wewe tulijaribu kukuambia usidhubutu mambo haya, hata mambo hayo yote ya makelele, alipiga magoti, alafu akamlilia Mungu,
In all of that, he followed and cried to God. What am I going to do these people?
akaambia Mungu, sasa nitafanyia watu hawa nini?
Don't cry.
Wacha kulia Musa.
Why you cry?
Unalia kwa nini?
What is that in you?
Ni nini umeshika?
Go forward.
Enda mbele, songa mbele.
I am with you.
Mimi niko pamoja na wewe.
I told you I will not forsake thee. I will never leave you.
Niko na wewe, sitakuacha.
I am with you. Go forward.
Enda, songa mbele. Amen.
Sling that stick.
Nyosha hicho kijiti. Amen. Glory to God.
You will never see these people anymore.
Hamtaona adui hawa tena.
I want to glorify my name in this sea.
Glory. Nataka kutukuza jina langu mimi Mungu kwa hii bahari leo.
Today, Pharaoh will know who I am.
Amen. Farao ndivyo atanijua mimi ni nani. Amen.
Because I will finish all the army of Egypt.
Kwa sababu jeshi lake lote nitaliangamiza. Amen. Amen.
When Moses see that, he said, he tell people, go forward.
Wakati Musa alionyeshwa hiyo, akaambia watu songeni mbele.
Go forward.
Twende mbele.
Face the river.
Amen. Kabidhi mto bahari.
And these people you see here, you will never see them anymore.
Na mnaona hawa watu asante, hamtawaona tena. Amen.
These demons, you will never see them anymore.
Mnaona hizi pepo hamtaziona tena. Glory. Amen. Amen.
We don't care how much demon follow us.
Hatujali ni mapepo mangapi yanatufuata. Amen.
We know God is with us.
Haleluya. Tunajua Mungu yuko pamoja na sisi.
He has never started And then he was defeated.
Amen. Haleluya. Mungu hajawahi anza alafu akashindwa.
And the Bible says, the one who started that good work in your heart, he
Amen. Biblia inasema Amen. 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 Yule aliyeanzisha kazi nzuri ndani yako ataikamilisha.
he will finish it.
Haleluya. Yeye mwenyewe ataimaliza. Amen. Glory. Amen.
And God don't have guessing work.
Mungu hana kazi ya kubahatisha.
No. He knows you in and out.
Anakujua wewe ndani na nje.
He can't try. Let me try this. He we can follow.
Hawezi kuja ajaribu, hebu nione kama huyu atanifuata.
He knows you follow him.
Anajua. Anajua wewe utamfuata. Amen. Amen. Amen.
He was telling Jeremiah, I know you.
Aliambia Jeremiah, mimi ndiye niliyekujua.
Even before you your mother, I know you.
Amen. Kabla wewe kuumbika tumbo ya mama yako, mimi ndiye niliyekujua. Amen.
Before he formed, he know.
Kabla wewe kuumbika tumbo ya mama yako, mimi ndiye niliyekujua.
Even before you come out of your mother's womb, I sanctify.
Glory. Kabla utoke tumbo ya mama yako, mimi Mungu nilikutakasa. Glory. Amen. Amen.
Listen, brethren.
Hebu sikiliza wandugu, kama Yeremia alikuwa ametakaswa
If Jeremiah, he was sanctified under a weak sacrifice
na alitakaswa na dhabihu ilikuwa na unyonge, kondoo na fahari.
of God and bulls. What about much
Glory. Amen. Zaidi kivipi? Zaidi na mimi na wewe.
me and you? We are forgiven even before we are born.
Amen. Amen. Tulisamehewa kabla sisi kuzaliwa. Glory.
Even when we come out of our mother womb,
Hata wakati tulitoka tumbo za wazazi wetu,
God don't have anything
Amen, Mungu hakuwa na chochote Amen, kutuhesabia sisi.
to count for ourselves. He finished it.
Amen. Alikuwa amemaliza. Amen. Amen. Amen.
I come this world as a clean, as a clean.
Glory. Nilikuja hapa ulimwenguni nikiwa msafi, msafi alivyo,
Because of that sacrifice of God,
kwa sababu ya ile dhabihu iliyotolewa na Mungu.
Eh?
Amen.
Oh, like 2,000 years ago,
Amen. Miaka 2000 iliyopita
when Jesus was there in Calvary,
aliposulubiwa Kalvari,
when I was in grad, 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 grad,
na mimi nilikuwa ndani ya babu wa babu wa babu wa babu.
I was forgiven.
Glory. Hallelujah. Nilikuwa nimesamehewa. Amen. Amen.
That's why now I am playing my part where I was ordained.
Amen. Glory. Ndio sababu ninacheza mchezo mahali niliteuliwa. Amen. Glory. Amen.
That's why even to confess my sin, it was not hard.
Hata ndio sababu kukiri dhambi zangu ilikuwa ni rahisi.
Because I was doing what it has already been happening.
Amen. Kwa sababu nilikuwa nafanya ile ilikuwa imetolewa kimbele. Amen. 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 Thank you Father. Amen.
That is what God does with you.
Amen. Hivyo ndivyo Mungu alikufanyia.
Is holy and is good.
Yeye ni mtakatifu na ni mwema. Amen. Amen.
Hmm?
Amen.
You see?
Amen.
Hmm? No matter how good Moses was taught, how much theology he knew,
Amen. Haijalishi vile Musa alifunzwa theolojia kule.
how good church member he was,
Haijalishi vile alivyokuwa mshirika mzuri wa kanisa.
and he had a good teacher, mother.
Haijalishi vile alivyokuwa na mwalimu mzuri mama yake.
He was taught up under the very precept of education
Alifunzwa na mafunzo mazuri na kisomo kile kilikuwa kizuri sana.
that could be brought.
Vile angeweza kulelewa.
He was a king's son,
Alikuwa ni mwana wa mfalme.
but he still trying himself.
Lakini alijaribu yeye mwenyewe
Jaribu yeye mwenyewe. He failed to make it.
akashindwa kutekeleza jambo lenyewe.
But in 5 minutes,
Lakini glory, lakini dakika 5, haleluya, pale uweponi wa kijiti kinawaka, hapo akafanyika mtu mpya.
in the presence of the Bible, he became a new person.
Amen.
A new person. He was not Moses anymore.
Akawa mtu mpya, si Musa yule wa kale. Amen. Amen.
He was not Moses.
Amen. Hakuwa Musa tena. Amen.
He was not Moses anymore.
Hakuwa Musa tena. Amen.
He was a new creature.
Akawa kiumbe kipya. Amen.
Moses, go,
Musa, songa sasa, na mimi niko pamoja na wewe.
and I am with you.
Amen.
So he's not alone.
Angalia, Musa hayuko peke yake.
He is who have sent him.
Glory. Wako na yule amemtuma.
That's the only way it will happen to everyone of us.
Amen. Hiyo ndiyo ile njia itafanyika.
In the presence of the baptism of the Holy Spirit, changing completely human being.
Amen. Kwa huo uwepo wa kubatizwa na Roho Mtakatifu ndipo mwanadamu anabadilishwa.
And you make be sure it is God,
Amen. Na uhakikishe ni Mungu.
not something you impersonate.
Isikuwe ni kitu wewe unajaribu kuiga.
It is God
Amen. Iwe ni Mungu ndani yako.
has come and live in you
Amekuja na amekaa ndani yako na amekubadilisha kabisa.
and change you completely.
Amen.
And you know I am not the one
Na wewe kutoka hapo unajua si mimi yule wa kale. Amen.
and how far you have gone.
Na uangalie umbali ule umetoka. Amen.
Even there you cannot turn back.
Hata hakuna njia ya kupinduka. Hakuna. Amen.
Even you are tired with this world.
Kwanza wewe umechoshwa na ulimwengu wa aina hii.
This world is not your home.
Huu ulimwengu wa aina hii si mahali pako pa kukaa.
That time when you have God in you,
Wakati unapokea Mungu ndani yako,
that's the time you become a stranger,
amen, hapo ndipo unafanyika mgeni.
mgeni, and a pilgrim,
Amen. Na unakuwa msafiri. Amen.
like Jesus.
Kama Yesu.
Jesus himself, I come from above,
Yesu alisema nimetoka mbinguni,
so I must go back where I come from.
lazima nirudi mahali mimi nilitoka. Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Thank you.
I think you are getting it.
Thank you Lord. Amen. Sasa unaelewa. Amen.
Let me quote for you another one.
Wacha nikunukulie mwingine.
It's God changing complete.
Ni Mungu anakubadilisha kabisa.
Not imagination, not religion.
Sio kuwaza ama dini fulani.
You see, if you see even many people,
Angalia. Sababu unaona watu wengi
if they claim they have God
wanadai wana Mungu,
and they don't love where God is,
angalia, na hawapendi mahali Mungu ako.
and where God is, where there is the word of God,
Amen. Na Mungu anakuwa mahali neno lake liko, na mahali neno linahubiriwa lake, hapo ndipo wako, na hautaki kwenda mahali neno lake linahubiriwa, hiyo hauna Mungu.
and where the word is preached, and you don't love it to go there, you don't have God.
Amen.
You cannot retain God home.
Sikiliza hapa, hauwezi kudumisha Mungu nyumbani.
Huwezi kumweka Mungu nyumbani.
Huwezi kumweka Mungu nyumbani.
He will become a prisoner.
Akija anakufanya mtumwa wake.
So he must go where his word is.
Mungu lazima aende mahali neno lake liko. Amen.
Then what a spirit did you receive?
Sasa nauliza, ulipokea roho wa aina gani? Amen.
That's why people, they don't love me.
Ndio sababu watu wengi hawanipendi mimi. Amen. Amen.
Even you didn't choose me.
Glory. Wacha niwaambie, hata sio nyinyi mlionichagua. Amen.
Huh?
Amen. Amen.
If you reject me, I will be taken somewhere else
Amen. Mimi ukinikataa ninapelekwa mahali pengine. Amen.
to serve God.
Kwa sababu gani? Nimtumikie Mungu. Amen. Glory. Amen. Amen. Thank you.
I will not go the meeting of Kariuki who called you.
Ebu sikiliza, sitaenda mikutano ya Kariuki. Nani alikuita?
Who told you it is my meeting?
Haya, wacha nikuulize, nani alikuambia hiyo mikutano ni yangu?
Am I the one arranging?
We, ni mimi nilipanga.
Which I arrange don't come.
Ile nitapanga usijewahi kuja. Amen.
Me, I am called.
Mimi nikuitwa niliitwa.
You plan the meeting, you call me, brother Asichi. Is it my meeting or is it your meeting?
Angalia, ndugu Asichi, wewe ndiye ulipanga mikutano ukaniita.
Wewe ukapanga mikutano ukaniita, ni yangu, si ni yako.
Wewe ndiye ulipanga mikutano ukaniita. Sasa mikutano ni yangu? Si yangu. Amen.
What is wrong with the people?
Amen. Mimi nauliza, kasoro gani iko na watu? Amen. Amen.
Ndigũthiĩ gĩthomo kĩu kĩa mũndũ.
Alafu watu wanasimama wanasema I will not go in that meeting.
Kĩao. Stay.
We baki.
Am I one losing or you?
Sasa ni mimi napoteza ama ni wewe? Angalia. Amen. Amen.
The best thing you can do,
Njia ile nzuri unaweza fanya,
go to the owner
enda kwa mwenyewe, uende uambie mwenyewe, hatutaki mtu huyu.
and you tell the owner, we don't want this man.
Wewe uende uambie mwenyewe hivyo. Wewe enda.
It's okay.
Hiyo ni sawa.
Then he will answer you what he will answer you.
Atakujibu vile atataka kukujibu. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
The same Moses they refused.
Hallelujah. Musa yule yule waliyemkataa.
The same Moses was sent to them.
Glory, ni Musa yule yule waliyetumiwa tena. Amen.
The same one they reject, the same one God sent again.
Yule waliyekataa, huyo ndiye aliyetumwa kwao tena. Amen. Glory. Amen. The same Jesus. Amen. Thank you. Amen. Amen. He is the same one. Amen.
And God is.
Na Mungu ni mzuri sana sana. Amen. Amen.
And those who reject Moses,
Na wale waliyemkataa Musa,
God wait, they die.
angalia, Mungu aligojea mpaka wakafa. Angalia.
Then he sent Moses to another people.
Haleluya. Naye Mungu akamtuma kwa wengine. Amen.
He let those died.
Wale wote walikuwa wamekufa,
So they didn't come out of Egypt.
hata hawakutoka Misri, wote wakafa kule.
They died there.
Amen. Amen. Amen.
And they died in the land of unliving.
Angalia, na walikufa kwa nchi haina walio hai, wasio hai. Amen. Glory.
Hallelujah.
Amen. Wakafa kule.
So there is no resurrection.
Hakuna ufufuo kule, hakuna ufufuo. Amen. Amen.
They perish there.
Wakaangamia wote kule. Amen.
And Moses keep the word.
Naye Musa aliliweka neno.
He go and pick the bone of Joseph.
Amen. Akaenda akachukua mifupa ya Yusufu. Amen.
But for those who reject him,
Lakini wale walimkataa, hakubeba mifupa yao, akawaacha.
he take the bone of Joseph in the land of the living,
Amen. Akachukua ile mifupa ya Yusufu akaipeleka mpaka nchi ya walio hai, mahali kuna kufufuka.
where there is a resurrection,
Amen.
not Egypt.
Si Misri. Amen. Amen. Amen.
It is God and he's still living.
Ni Mungu pale na ni Mungu bado angali hai. Amen. Amen. Thank you, Father.
Even sometimes I ask myself,
Unajua mimi hata najiuliza wakati mwingine,
what I have preached which is not the word?
ni nini nimehubiri si neno?
Then you say you will not come.
Alafu wewe ukiwa kule unasema hautakuja. Ni nini nimehubiri isiyo neno?
Or you tell somebody don't go.
Alafu wewe unaenda unaambia mwingine hata wewe usiende.
Even you who listen to somebody don't go, even you have problem.
Sasa sikiliza. Hebu sikiliza, hata wewe unayesikiliza mwingine akikwambia usiende, hata wewe una shida. That is true. Amen. Amen.
Salvation, it is for you individual, individual like this.
Glory, hallelujah. Wokovu ni wa mtu binafsi.
Not for you and so.
Amen. Si wewe na mwingine. Hapana. Ni wako peke yako. Amen. Amen. Eni. Amen.
Not for you and somebody else.
Si wako wokovu na mwingine.
It is for you individual.
Ni wako wewe peke yako, mtu binafsi.
You know what you will do with that salvation.
Wewe ndiye utajua utafanyaje na huo wokovu. Amen. Amen.
You listen to somebody, is it your savior?
Wacha nikuulize, unasikiliza mtu mwingine, huyo ndiye mwokozi wako? Angalia. Angalia. Angalia.
Sometimes somebody has failed to make it.
Mwingine ameshindwa kuifikia ile.
Then he
Ameshindwa kuendelea.
want you to be like him.
Anataka na wewe ukue kama yeye. Angalia.
Another Korah.
Kora mwingine. Angalia. The same. Amen. That is true.
Korah, he take how many to hell?
Ebu angalieni hapa wandugu. Kora alielekeza wangapi kuzimu?
Do you think that spirit has died?
Unafikiria huyo roho alikufa? Sikilizeni. Sikilizeni.
May God help us.
Mungu utusaidie. Help us, Father. Amen.
I was somewhere one day.
Nilikuwa mahali siku moja,
Then I get people there.
nikakuta watu pale.
I greet them and then I go.
Nikawasalimia alafu nikaenda.
Then I stayed there.
Alafu nikakaa kidogo.
Then another woman,
Alafu mwanamke mwingine
he come, we start now talking.
tukaanza kuongea pale.
And then I left her.
Alafu na yeye nikamwacha, nikaenda mahali pengine nikakaa chini.
I go somewhere, I see. She come.
Alafu tena akanifuata.
She told, I want to ask you something.
Akaniambia nataka kukuuliza swali tu.
What do you want?
Na mimi nikamuuliza swali gani unataka kuniuliza?
I want to ask you.
Nataka tu kukuuliza swali.
And answer me.
Na unijibu tu.
Are you a preacher?
Wewe ni mhubiri?
I don't know.
Nikamwambia mimi sijui.
You tell me if you are a preacher, because you are a preacher.
Niambie tu ukweli. Niambie wewe kama, kwa sababu wewe ni mhubiri. Niambie.
What told you I am a preacher?
Nikamwambia ni nini kilikuambia mimi ni mhubiri?
She told me, even me, I'm preacher.
Akaniambia hata mimi ni mhubiri. Sikilizeni, sikilizeni vizuri wa ndugu, sikilizeni. Akaniambia hata mimi ni mhubiri.
And the spirit that is in me,
Hivyo sikilizeni sasa, roho aliye ndani yangu ndiye ameniambia wewe ni mhubiri.
he's telling me you are a preacher. Even the first time you come and you come out of the car,
Hata wakati tu ulifika na ukatoka ndani ya gari, roho aliye ndani yangu ndiye aliyeniambia huyu mtu ni mhubiri.
the spirit in me, he told me this man is a And the spirit that is in me cannot deceive me.
Na huyo roho aliye ndani yangu hawezi nidanganya.
You tell me that.
Niambie ukweli.
Are you a preacher?
Wewe ni mhubiri? Sikilizeni.
I ask her, am I look like?
Nikamuuliza, mimi ninakaa kama mhubiri, si ndio?
Yes. And the preacher dressed like the way I dress.
Alafu nikamuuliza, mhubiri huvaa kama hivi nimevaa?
It don't matter what you dress.
Akasema haijalishi vile umevaa, wewe ni mhubiri.
You are a preacher. I say, yes, I am a preacher. Yes, yes, yes.
Nikasema ndio mimi ni mhubiri. Naye akasema hiyo ni mzuri.
Then from there, I start now telling her
Kutoka hapo sasa nikaanza kumshuhudia.
the truth.
Nikamshuhudia kweli.
I tell her, she said, yes, I was discerning.
Nilipomshuhudia akaniambia nilikuwa napambanua.
Nobody can say what you are saying.
Hakuna mtu anaweza sema vile sasa unasema. Angalia, wewe ni mtu wa Mungu.
You are a man of God. And I love it.
Na ninaipenda hiyo, naipenda.
And then I tell her many things.
Alafu nikamshuhudia mambo mengi.
She has gone and testified to the people.
Naye sasa na ni mhubiri ameenda kushuhudia wengine.
I get a man.
Alienda akamwambia kuna mtu nilikutana na yeye.
He's a son of God, a preacher.
Huyo ni mwana wa Mungu mhubiri.
Even I give the channel.
Hata nikampa tunahitaji mtandao.
And even he have already listened.
Sasa anasikiliza.
And he called other preachers.
Na akaenda akaita wahubiri wengine, akawaambia kujeni tusikilize hii, kaeni hapa, kaeni, kaeni hapa tusikilize hii. Angalia, amen. Angalia, Mungu ana kusudi ya kila kitu.
Do you know even the spirit they discern?
Mnajua roho zinapambanua.
Even demons.
Hata shetani anapambanua. Yes.
It discern.
Roho hizo zinapambanua.
Now, even if those spirits,
Lakini sasa je, kama zile pepo zinapambanua
and we have never met with those, is a stranger to me.
na hatujawahi kutana nazo tena, ni roho tu, sisi ni watu wageni.
Ni mtu mgeni. What about you people?
Aha, na sasa je, nyinyi watu
I have stayed with you more than 10 years.
tumekaa na nyinyi zaidi ya miaka 10.
You have never discerned who I am.
Sasa sikilizeni, hamujawahi pambanua mimi ni nani? Angalieni watu, nimekaa na ninyi miaka 10, hamujawahi pambanua.
You are calling me who?
Sasa nyinyi mnaniitaga nani?
And the demon
Nazo pepo zinanihitaji mhubiri.
preacher.
Angalia, angalia hiyo, angalia mambo hayo mawili.
Come and close the meeting.
Kuja utufungie mkutano ndugu yetu.
I have finished.
Amen. Asante Bwana. Thank you Lord. Amen.
We must be renewed.
Lazima tufanywe wapya. Glory. Amen. Amen.
Another time.
Amen. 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 Amen.
Another time.
Amen. Wakati mwingine ndugu.
Don't hold my hand.
Amen.
Amen.
Hata sisi hatumtaki hapa.
Amen.
It's okay.
Si watu wasema hawamtaki.
Wamesema si ni vizuri. Na umeanza.
Sikia huko.
Angalieni.
Haya, ukitoka West mkutano itakuwa hapa.
Amen. Amen.
Ona.
Amen.
Wapi nimesikilia wapi?
Amen. Amen.
Haya, tusimameni tuombe. Tufunge mkutano kwanza.
Amen.
I want us to remember somebody who says,
Nataka tukumbuke mmoja aliyesema,
remember me, I need Christ.
nikumbuke mimi
Namhitaji Kristo.
na mhitaji Kristo. Amen.
Who is that?
Don't say you are not given chance.
Nani huyo? Nani huyo? Aje.
Please don't say you didn't, you are not given that chance.
Usiseme haukupewa hiyo fursa.
Yeah.
Nani?
If you are in our midst, you say, me, I need Christ.
Uko miongoni mwetu, ulisema unataka Kristo.
You're welcome. Any hand.
Haya, huyo anataka Kristo achukue mkono wake juu. Na mmoja hapo, mwingine hapo.
All right. All right.
Wako.
Good.
Sawa.
Let us pray.
Wacheni tuombe.
Tuombeni. Just weka tu mkono wako hivyo.
Inua mkono wako juu hivyo.
Huo mkono haukuelekezwa sisi, umeelekezwa yule anayekuita kutoka mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu, unajua mioyo yetu.
Yes, dear Lord. Amen.
Wakati unatuita pamoja katika kusanyiko kama hili, Bwana, una lile unataka tusikie kutoka kwako.
Yes, Father. Amen. Amen. Amen.
Na tumeketi muda huu wote tangu jana.
Yes, Father. Amen.
Mwenyezi Mungu, kuna kile ambacho umeweka ndani ya mioyo yetu.
Amen. Yes, Father.
Na hapa pana hii mikono iliyoinuliwa.
Amen.
Mmoja anasema kabisa, katika huu mkutano nasikia namhitaji Kristo.
Amen.
Sikia kilio hicho.
That is true, Father.
Wewe umesema hakuna ajaye kwangu nitakayemfukuza, na yeyote atakayeelekezwa na Baba kwangu sitamfukuza, sitamwacha.
Amen. Amen. That is true, Father. Amen.
Mwenyezi Mungu, wote wale ambao mikono yao iko hewani na ya kwamba wanakutamani wapokee, tunakuomba, kwa sababu kwa ajili hii Mwenyezi Mungu tunaenda kila mahali na hatujui nafsi ya mwisho itaingia kutoka wapi. Pengine ingekuwa hapa, hatujui. Pengine ingekuwa kule West, hatujui. Pengine kona nyingine mahali fulani katika ulimwengu huu hatujui, lakini tuna uhakika wa jambo moja. Moja ya siku hizi nafsi ya mwisho itaitwa, na ikiitwa ukurasa utafungwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya kila nafsi iliyo hapa, wote wanaotamani ujazo wa Roho Mtakatifu hata kutoka hapa, yale yote ambayo yamepandwa ndani yao, kusiwe na kizuizi tena.
Amen. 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 Yes, Father. Amen.
Mahali kumekemewa, mpe mmoja kukubali na aseme, Bwana, sitarudia hivyo, nimejua makosa yangu.
Amen. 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 Yes, Father.
Mungu wa mbinguni, mahali pale ambapo kuna mmoja amerekebishwa, aseme, Bwana, umenirekebisha.
Amen. Amen. Yes, dear Lord.
Kusiwe na roho ile ambayo ni shindani na iliyo na chuki na inayochukia mibara, inaporekebishwa, inapoonyeshwa hii ndio njia, sio ile unayochukua, inasikia ina chuki.
Amen. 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 Amen.
Mwenyezi Mungu, wape watoto wako kuipenda mibara, kwa sababu kutoka hapa unamzungumzia mtoto wako na uwe na njia yako katika maisha ya kila mmoja.
Amen. Yes, Father. Amen. That is true, Father. Amen. Amen.
Na tunapoondoka Bwana, tunatawanyika, tunarudi manyumbani, wengine tusafiri safari ndefu. Naomba Mwenyezi Mungu, yule malaika aliyetutangulia kuja hapa akaenda mbele yetu, na ndugu yetu atasafiri anaelekea nje ya nchi.
Amen. Amen. Amen.
Lazima kuna nafsi inalia mahali fulani.
Amen. Amen.
Sikia kilio cha nafsi hiyo.
Amen.
Na Mungu wetu,
Uwe jibu nyuma ya kilio cha nafsi hiyo.
Amen.
Na tunakabidhi ndugu yetu na safari yake mikononi mwako.
Amen.
Mahitaji yake yote tuyakabidhi mikononi mwako, na yote ambayo anatamani kutoka kwako mjalie kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya ufalme wako.
Amen. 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 Amen.
Naomba baraka zako juu ya kusanyiko hili katika jina takatifu la mwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Hebu tuketi kidogo.
Watu wakae chini kidogo.
God bless you, church. Request for a prayer. Just requesting for a prayer. Request for Sister Ronald, who is unwell. The Lord bless you.
Amen.
This is from Brother Joseph. I'm requesting to praise God with the two songs as we do introductions and the parting for now, if time allows. No, we have still little time. Where is Joseph? What is this?